Yesu usikate tamaa. Yes, wakati mazingira tunayopita yanakatisha tamaa, yanaturudisha nyuma, yanafisha imani zetu, viwango vyetu vya uhakika vinapunguzwa, lakini Yesu anaweza na anatukaribisha kwake. Aliweza kumbadilisha Zakayo. Alipomwita kushuka katika mkuyu, Zakayo alisikia. Aliposikia Zakayo aliteremka na Yesu alimbadilisha. Hata mimi Yesu anaweza kunibadilisha. Hata wewe, haijalishi ni mazingira ya namna gani ninayopita, haijalishi niko mahali gani katika malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea ili kufika katika hatima yangu, lakini Yesu anaweza kukushindia. Unapomwambia Yesu, Yesu ni mwaminifu, hajawahi kushindwa. Siku zote Yesu ni mshindi. Asante Yesu kwa utayari wako. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante Yesu kwa uwezo wako ambao unaufanya kuwa uwezo wangu. Asante Yesu kwa damu yako uliruhusu imwagike pale msalabani, ili mimi mwenye dhambi nipate kusafishwa, ili mimi mwenye dhambi nipate kurudishiwa uhusiano wangu na Baba yangu wa mbinguni. Asante Yesu kwa kukubali kuacha kiti cha enzi ukashuka katika dunia iliyojaa changamoto, iliyojaa harufu ya damu, harufu ya ukosefu wa haki, harufu ya maneno mabaya ya kukatisha tamaa, harufu ya vitendo viovu ambavyo havistahili hata kutendewa katika mwili wa mwanadamu, lakini Yesu ulikubali kushuka ili uweze kututendea na kutuimarisha. Tunasema asante Bwana, tunakuomba Mungu wetu endelea kutupigania. Tunakuomba Bwana Yesu uendelee kuingilia katikati ya maisha yetu. Tunakuomba Bwana Yesu usiku na mchana, day and night, month after month. Mungu hauchoki kutusikiliza. Tunapokuambia tunakuona, tumekuona, na leo umetufundisha namna ya kukuona katika mazingira, katikati ya mazingira umetufundisha juu ya kukuona. Si kila mazingira yametengenezwa dhidi yetu, bali kuna mazingira mengine Mungu unayaruhusu yapite ili tuweze kukuona. Mungu umetufundisha kwamba tunapokuwa wasikivu na tunapofahamu, unatuheshimisha na unaongeza thamani yetu. Asante Mungu kwa neno lako, asante Mungu kwa neema yako. Naomba utuongezee thamani katika maisha yetu. Naomba utupatie mafanikio na baraka za kiroho, za kimwili, za kiakili, za kiafya. Mungu above all, naomba utupe uponyaji pale ambapo hatuwezi, pale ambapo miili yetu imechoka, pale ambapo mifumo yetu ya kufikiri imegoma, pale ambapo miili yetu imebeba magonjwa ambayo madaktari wametuambia ni hatarishi. Tumekuwa katika muda mwingi na mrefu wa kutumia dawa, wakati mwingine tunakata tamaa. Mungu, tunatambua nguvu inayopatikana katika jina la Yesu. Tunaitambua nguvu inayopatikana katika damu ya Yesu. Tunaitambua nguvu iliyomo ndani ya neno lako. Asante Mungu wa rehema. Tunaomba utushike mkono. Mkono wako wa kuume utembee pamoja nasi. Wingu lako lisituache. Nguzo yako ya moto itembee mbele yetu. Malaika zako watakatifu siku zote wawe katika pande zetu, watuongoze. Bwana Yesu, tunasema asante kwa siku hii ya leo, Jumapili ambayo umeiweka maalumu kwa ajili ya watoto wako kusogea katika madhabahu yako. Tunayaungamanishana maombi yetu na mahitaji yetu katika madhabahu hii takatifu. Mungu, naomba ukutane na maombi yetu. Watoto wako wananena mahali popote walipo kutoka pande za ulimwengu huu. Mungu, sikia sauti zetu kwa huruma yako. Mungu usikiae, Mungu ujibuye, tunakuomba kwa rehema zako. Asante Bwana wa rehema, asante Mungu wa neema. Endelea kuomba kwa ajili ya watoto wetu katika jamii yetu. Endelea kuwatunza, endelea kuwakuza Bwana kwa msingi wa neno lako. Asante Bwana Yesu, watoto wote wapate kukua katika hekima, wapate kukua katika kimo, Wapate kukua kimwili, wapate kukua kiroho, wapate kukua kiakili, wapate kukua kiafya, waongezeke. Ee Mungu wetu, naomba kwa ajili ya wanandoa wote, Bwana Yesu, endelea kuwashika Mungu kwa mkono wako wenye nguvu. Asante Bwana Yesu, endelea kutufundisha kila siku, endelea kutukumbusha namna ya kuyajenga mahusiano yenye afya ili uzao wetu upate kuacha alama ambayo wewe Mungu umeikusudia katika jamii zetu. Tunaomba kwa wote ambao wanatarajia kuingia katika mahusiano, Bwana Yesu, ya ndoa, wale ambao bado hawajaingia, Bwana Yesu, wapo katika wakati au eneo au kipindi cha kutazamia. Mungu, endelea kutembea nao, endelea kuwaonyesha, endelea kuwapa subira wakati wakisubiri, endelea kuwakuza, endelea kuwatayarisha. Damu yako Yesu Kristo ninaiachilia kwa watoto wako. Tunakushukuru kwa ajili ya wazazi wetu katika jamii yetu na ulimwengu mzima. Mungu, endelea kuwashika wazazi wetu, endelea kuwapa neema na kibali cha kutumika katika kutufunza, kutupa hekima. Mungu, tunahitaji sana uongozi au maongozi na hekima itokayo kwao kwa wazazi wetu. Asante Bwana Yesu, endelea kubariki wafanyakazi wote ndani ya jamii yetu, Bwana, wanaofanya kazi mahali popote pale, Bwana washike na uwatumie. Tembea nao Bwana Yesu, fungua baraka zako kwao. Naomba kwa ajili ya wafanya biashara, Mungu endelea kuwatazama, ni uzao ambao umeunyanyua wewe Bwana Mungu. Eneo la biashara linahitajika, si tu kwa wafanya biashara kujenga uchumi wao, bali kwa ajili ya kuboresha uchumi wa ulimwengu wetu. Mungu, litazame eneo hili kipekee, uwafanikishe kipekee wakulima, wapishi, watu mbalimbali. Ee Bwana Yesu, kipekee tunaomba kwa ajili ya taifa hili ambalo umeruhusu tuishi ndani yake. Mungu, endelea kuachilia baraka zako za kipekee, zaidi ya yote katika jimbo letu la Ohio, katika mji wetu wa Columbus na miji mingine mbalimbali inayozunguka mji huu ambayo watoto wako wanaishi ndani yake. Bwana Yesu, tutazame kipekee. Tunaomba kwa ajili ya ibada yetu ya Kiswahili. Mungu, endelea kuitumia taasisi yetu hii, ministry hii ambayo Mungu umeinyanyua, endelea kuisimamisha, endelea kuiongoza, endelea kuibariki ili iendelee kuwa baraka katika jamii yetu. Asante Bwana Yesu kwa mema yote ambayo huduma hii imeendelea kufikisha ndani ya jamii yetu. Mungu, tunaamini unakwenda kuiinua na kuitumia ili izae matunda, matunda yanayoonekana. Uzao wa jamii hii, kwa uzao wa jamii hii, kwa uzao wa ministry hii, Mungu wetu, endelea kuisimamisha na kuitumia ipate kutumika. Tunaomba kwa ajili ya ministry nyingine mbalimbali ndani ya jamii yetu, Mtakatifu Paulus. Naomba kwa ibada mbalimbali za Kiswahili, za Kiingereza. Asante Mungu kwa sababu unazitumia zote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jehova Mungu wetu, tunaomba kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako wamekutolea, uyapokee, uyabariki, uyatumie, yakazae matunda ya kiroho hapa IYK na mahali pengine popote. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Naomba tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu atubariki na kutulinda sasa hata uzima wa milele. Amen. Asante. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Nakaribisha matangazo kutoka kwa katibu wetu wa IYK. Karibu.
Bwana asifiwe. Napenda kuwashukuru wote mliopata nafasi ya kuabudu pamoja nasi, mliopo Facebook, mlioweza kuingia kwenye Ya ibada ya mwisho ya mchungaji wetu, mchungaji kiongozi Mpiana Mwakabonga, kama mchungaji kiongozi wa ibada ya Kiswahili. Itakuwa ni ibada yake ya mwisho kuhudumu, na amepata uhamisho, atakwenda katika usharika wa Trinity ulioko katika mji wa Versailles hapa hapa Ohio. Ni kama masaa 2 kutoka hapa Columbus. Kwa hiyo itakuwa ibada ya mwisho kushiriki pamoja nasi, na tutapata nafasi ya kushiriki kusikiliza huduma yake kwa mara ya mwisho kama mchungaji kiongozi, na pia nafasi ya kutakiana heri yeye pamoja na familia yake katika wito mpya atakaoanza baada ya tarehe 18. Ibada hii tutakaribisha wote tulioko Columbus na vile vile walioko miji ya karibu ambao wangependa kushiriki kwenye ibada hii. Mnakaribishwa. Itafanyika nje ya kanisa hili la Getsemani. Tutatoa matangazo kwenye flyer na itaanza saa 7 kamili mchana hapa hapa Getsemani nje. Kwa hiyo tafadhali karibuni. Pia vile vile kama tunavyoelewa hali ya COVID inavyoendelea, tusisahau kubeba barakoa zetu, na vile vile kwa sababu itakuwa nje, kama ungependa kuja na kiti chako nakaribishwa, lakini vile vile tutakuwa na viti na matangazo mengine yatafuatia. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuja kushiriki, kushirikiana na mchungaji wetu na kumshukuru Mungu kwa wito aliompa ndani yake katika kutuhudumia kwa miaka 7, miaka 6 akiwa kama kiongozi, mchungaji kiongozi wa ibada ya Kiswahili Columbus. Mungu awabariki na karibuni sana.
Karibuni Praise kwa wimbo wa Kutoka.
Msaada.